Sasa baada ya kupitia komenti za watu mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumzia ujauzito huu kuchukua muda mrefu, nikimaanisha kwamba ujauzito wa Anna, ili swala bwana litakwenda kumfanya Kevin aingie kwenye wakati mgumu, kwa sababu aliambiwa hatakiwi kufanya mapenzi na mke wake katika kipindi hiki. So nafikiri kwamba Kevin atakwenda kuingia kwenye mitego ya shemeji yake. Ya, nafikiri wote mmekuwa mashahidi, kuna kiasi kikubwa sana cha Kevin kuanza kumtamani shemeji yake, na hii haitakuwa na ugumu kwa upande wake, kwa sababu hata shemeji mtu naye alishaonyesha dalili zote za kumtaka Kevin, ila ni vile tu Kevin anaheshimu ndoa yake. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, alafu twende tukachambue zaidi yale ambayo yaliweza kujiri kwenye episode hii hapa. Kama nilivyoweza kukwambia kwamba kuna namna Kevin anakwenda kuchiti mke wake, yani Anna. Hata kama ungekuwa ni wewe ndugu mpenzi mtazamaji, sidhani kama ungevumilia kuishi muda mrefu bila kukutana na mwanamke kimwili, japokuwa wapo wengi ambao wanaweza kufanya hivyo. Lakini hebu dondosha comment yako tuone hapo, ungekuwa wewe ni Mr. Kevin ungevumilia siku nyingi hizo bila kugusa kitu, ama ungefanya nini ili kuweza kukidhi haja zako? Je, ungetembea na shemeji yako? Kwa sababu hapo ukijaribu kuangalia tayari Kevin maji yamezidi unga. Yani kiufupi ni kwamba tayari uvumilivu unakwenda kumshinda muda si mrefu. Sidhani kama atafanikiwa kutoboa, na Anna bado hajagundua kabisa kwamba mdogo wake tayari ameshaanza kumtega shemeji yake. So nafikiri kwamba siku ambayo atakuja kugundua atakuwa ameshapotea muda si mrefu. Sasa tukaangalie pia kuhusiana na mtaalamu wetu Mr. James. Mr. James bwana ni mtu ambaye kidogo anajitambua kwenye masuala ya kutafuta hela, lakini linapokuja swala la mwanamke hawezi kukaza. Sasa angalia jinsi ambavyo mtaalamu Mr. James alibahatika kupata mali kwa sasa, lakini anakwenda kuzipoteza kwa sababu ya tamaa za kimwili. Binti ambaye amekutana naye kwa sasa sidhani kama atakuwa anamfaa, kwa sababu tunatambua biashara yake ni ya kuuza mwili wake. Mwanamke ambaye ameamua kuachana na mtoto wake na mme wake kwa ajili ya tamaa zake za mwili, huyu sio mwanamke ambaye James alitakiwa kuwa na ukaribu naye. So nafikiri kwamba James ingekuwa ni bora kama angedate tu na Sweetie, binti ambaye kwa sasa hana makazi maalum, anamganda kama luba. Ya, kitu kama hicho hapo. Nafikiri kwamba ilikuwa ni best choice kwa upande wa Mr. James ili aweze kusurvive kwa muda huu hapa, japokuwa hata Sweet sio mwanamke fulani hivi mwenye tabia nzuri ama tabia njema, lakini kuna sometimes anaweza akawa amebadilika kutokana na maisha ambayo amefunzwa huko jela. Lakini tukiachana na hayo yote, nahitaji kufahamu ni wangapi ambao wako pamoja na mimi kuhusiana na kile ambacho nimekizungumza kuhusu mtaalam Mr. Kevin kuchiti mke wake ama kumchiti mke wake kwa kutembea na shemeji yake. Hii hapa sio utani, nafikiri inakwenda kutokea episode zinazofuata, so you better not miss.